Masaibu kikufika na shida zinapokuja, elekea kwa jani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil wallahu almusta'an ala ma tasifun. Ikhwani fillah, jana tulipofika ni katika aya ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema qalu ya abana, ikhwatu Yusuf walikuja kwa baba yao waliowapanga, wameapanga. Allah ananukuu wakasema, e baba yetu, inna dhahabna nastabiq, sisi tulienda na Yusuf nastabiq, tukawa tuko katika michezo ya kushindana. Tukazungumza jana maana alistibaq ni mchezo wa aina yote. Allah hakutaja mchezo maalum, lakini maana istibaq ni mchezo wa kushindana, ima kwa mkuki, ima kwa kukimbia, au ni mchezo wote ambaye kwamba atakayeshinda ndo atakaye kuwa wa kwanza. Watarakna Yusufa inda mataina, tukamwacha ndugu yetu Yusuf katika vitu vyetu, labda ni mizigo, ni masufuria, ili apate kulinda yule Yusuf. Faakalahu dhib, wakamwambia Yaqub, tulipokuja tukampata Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Wama anta bimuminin lana, na wakamwambia Yakubu ya kuwa wewe huwezi kutuamini baba yetu, walau kunna sadiqin, hata ikiwa sisi tunakwambia ukweli, lakini huenda usituamini wewe Yaqub. Haya ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala ananukuu kwa Yusuf kwa ndugu zake, wanakuja kumwambia baba yao. Tukasema nyuma, ikhwatu Yusuf walichelewa kurejea kwa baba yao kwa sababu kuendea kitu ni rahisi, lakini kurudia kitu ni shida. Bimaana hao ndugu yake Yusuf wakarejea kwa Yakubu ambaye kwamba ni baba yao ishaan, wakati wa usiku. Kwa hivyo walistiri yale mazingira yao ya urongo ya kulia, kwa sababu usiku unastiri urongo, lakini maneno aliyomwambia wakayazidisha urongo. Baada ya kustiri ile hali yao, wakazidisha na maneno ya urongo. Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza jambo lingine, akasema baada ya maneno hayo, wajau ala qamisihi bidamin kadhib. Lazima mtu akifanya kitu akitaka kwenda kujitetea, lazima atafute mambo hapo kwamba lao atafika pale atajitetea. Na hawa watoto walijitetea kwa baba yao, na kujitetea kwao kuliwafaulisha, kwa sababu Yakubu hakuchukua watu yoyote, hakuwashtaki, kulikuwa na sheria, hakuwapiga, hakuwalaani, aliwaacha. Na ndio mwanadamu anataka hivyo, anapofanya kosa awache, asihukumiwe. Kwa hivyo hilo alilipata, lakini hawakudhania wala hawakufikiria ya kuwa kuna ambaye kwamba huwa hastiriki wala hafichiki wala danganyiki, naye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah atakutufundisha kuwa unaweza kumdanganya mwanadamu na kiumbe yote, lakini hakimu mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Muogope yule ambaye kwamba hadanganyi, wala yule ambaye kwamba hafichiki kitu, wala yule ambaye kwamba haingii boksi kwa maneno yake. Ikhwatu Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala akasema wajau ala qamisihi bidamin kadhib, wakaja juu ya kanzu ya Yusuf kwa damu ya urongo. Hapa kuna lugha Allah subhanahu wa ta'ala ameitumia kuhakikisha kuwa urongo siku yoyote haufichiki. Allah angesema wajau bikamisihi. Katika elimu kuna vilma ukivyeka vinaekeka mahali pake. Kwa mfano mimi nikisema huu msahafu nimeuweka ndani ya begi langu, nitasema mashaf, mashaf, nitasema mashaf fi qirtas. Sasa nimeweka katika paper ba karatasi, nitasema fi qirtas, yani iko ndani ya karatasi, nitatumia fi. Msahafu nikiweka juu ya kiti, nitasema mashaf ala kursi, nitatumia ala. Nikiweka msahafu chini ya kiti, nitasema Tahta kursi. Hii fi na ala na tahta na fauka huwa inaleta maana kile kitu reality yake iko wapi. Hawa ndugu zake Yusuf walipokuja, Allah subhanahu wa ta'ala ananukuu, anasema walikuja na kanzu. Wajau, hawakuja na kanzu, bali anasema wajau ala kamisi. Yani Allah ananukuu anasema walikuja na kanzu, juu ya ile kanzu bidamin kadhib. Kamisi hii ni kanzu ya Yusuf, lakini Allah akatumia kilima cha ala, bimaana ile juu ya kanzu, sio ndani ya kanzu. Nitatoa mfano ndio mnielewe vizuri. Sote hapa ikifika siku ya sikukuu, ikiwa huna uwezo lakini unaona watu wananunua mbuzi wanamchinja. Yule mbuzi akichinjwa huwa haliwi mbuzi mzima, bali anachunwa, kuna ile ngozi inatolewa automatic. Anayechuna ngozi na anayeona mtu akichuna ngozi, ile ngozi lazima itabaki na nyama nyama na damu damu. Lakini aghlab, mara nyingi sana ngozi kule kwa ndani ndio kunakuwa na damu na nyama, kwa kwamba imebaki kwa sababu ya kuchunwa. Huku juu utapata damu kidogo kidogo. Kwa hivyo tutaelewa sisi ndani ya huu nyama ni kule kwenye damu na nyama nyama, lakini huku juu kwenye manyoa, sio ndani, ni nje. Unaelewa? Bimaana ilikuwa yastahili hawa vijana wangekuja na ile kanzu ya Yusuf, wangeipaka damu ndani ya kanzu, tungeelewa kweli huyu Yusuf aliliwa na mnyama. Lakini ajabu, Allah alisema ala kamisi, ile kanzu ndani yake ilikuwa na kanzu ilikuwa safi. Yakubu alipochukua ile kanzu alifungua, akaiangalia ndani, haina hata tone moja la damu. Damu ilikuwa huku nje ya kanzu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatumia kilima cha ala, wajau, na wakaja hawa ndugu yake Yusuf, ala, juu, kamisi ya kanzu ya Yusuf, bidami kadhib, kwa damu. Kisha kusema bidami kadhibi, kwa sababu kuna rajulun adilun, mtu muadilifu, yani mtu ana sifa ya uadilifu. Lakini kusema rajulun adlun, huo umesema mtu mwenyewe ile image yake ni uadilifu. Umesema mtu uadilifu, haukusema mtu ana sifa ya uadilifu. Kwa hivyo Allah amesema bidamin kadhibi, ingekuwa at least tunasema labda ile damu ilikuwa ya mbwa mwitu, lakini ile kanzu ndio ya urongo. Lakini Allah akasema bidamin kadhibi, bimaana hata ile damu iliyokuwa juu ya kanzu ya Yusuf ilikuwa sio damu ya mbwa mwitu, bali ya mnyama mwingine. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema wajau ala qamisihi bidamin kadhib. Hapa kuna mafundisho kwa watu wazima wenye kulea watoto. Huyu ni Yaqub Nabiyullah alayhi salatu wassalam. Na Yakubu hapa alikuwa na umri wa utu uzima, na ni watoto wake aliowazaa ndio wanakuja na habari ya kipenzi mtoto wake kuwa amemwacha ameliwa na mbwa mwitu. Sidhani kama kuna mwanadamu yoyote ashapatikana katika maisha yake kuondokewa na mtoto wake. Yaani mtoto afe tu natural, ifika siku yake afe, mtoto mdogo miaka 10 afe. How will you feel? Kuna watu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sampuli ya watu nne, lau mtu ataondokewa na watu hao katika maisha yake, basi ni pigo kubwa katika moyo wake, akiwa mmoja wapo ni mtoto. Afadhali uondokewe na mtu mzima au na jirani au na baba na mama, lakini kuondokewa na mtoto ni pigo kubwa sana. Kila siku wewe unaenda mbio kwenda kazini kumtafutia mtoto wako, ukifikiria shule unafikiria mtoto wako, ukifikiria chakula unafikiria mtoto wako. Leo ukiingia nyumbani uone mtoto wako hayuko, aliondoka, Allah subhanahu wa ta'ala amemchukua, yaani amekufa. Au uliofili katika ile nyumba. Itachukua muda mtu kusahau pigo kama hilo katika moyo, na ni kifo cha kawaida. Kifo hicho kifo kiwe na sababu, kuna mtu alimuua mtoto wako. Ikiwa kifo cha kawaida, mtu mzima anaweza kushindwa kujivumilia kwa sababu ni kifo cha kawaida, anashindwa.
Kuwa na subra, kwa sababu ni kifo cha kawaida. Je, ikiwa hicho kifo kimesababishwa na mtu mwingine? Kwanza kifo kina uchungu, alafu na yule mtu aliyofanya hicho kitendo utamchukuaje ama utamwakitia vipi? Mwingine anafikiria mpaka kuua mtoto, mke, mume au mke, na mama au baba. Naweza kuwapatia mfano mzuri ni wangu mimi. Mimi miaka 4 nilizika mke wangu. Nilikuwa mimi ambaye kwamba alhamdulillah biaunillah nimesoma kwa uchache, Allah amenipa imani. Nilikuwa nikisikia manyanya tunawazika, marafiki wamekufa tunawazika, jirani amekufa tunawazika, watu wa karibu karibu wamekufa nimewazika mimi wengi. Lakini wallahi hakuna siku nilijua kuwa kifo ni lini. Siati na kufuru, kuna ile daraja mtu kufiri, kuwa kifo ni lini. Siku ile nilipomzika mke wangu, nilipombeba mke wangu na jeneza nikamtia katika lahdi ndani ya kaburi, ndio nilijua kweli kuna kifo. Si ati kila siku nilikuwa na taradudi, nilikuwa na shaka kuwa hakuna kifo, la, lakini kile kifo kilikuja kwa kitanda changu mwenyewe, na hilo ni pigo kila lilompata, yani katika maisha ya mwanadamu akifiliwa na mke ama watoto au mtu wa nyumbani kwako, ndani ya nyumba yako, familia yako, wallahi ni ngumu kusahau, ngumu sana, linakupiga ndani ya moyo mpaka utahakikisha kuwa kweli watu wanakufa. Hata kama mambo alikufa, lakini utajua kweli kuna kifo, watu wanakufa. Hii ni somo kwa Yakub. Nataka mjue vipi Yakub alireact kwa mtoto wake alivyofanyiwa na ndugu zake. Wacha kifo. Mara nyingi katika familia au society, unaweza kuwa wewe una binti. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hili mfano ambao kwamba anapigia, semeni amin. Allah ahifadhi mabanati zetu. Lakini mfano mzuri kwa Yakub, wazee, uwe una binti wewe, binti kama yule aje akwambie baba, mimi ni mjamzito, kama haitokupata lakini ushalisikia. Huwa ile society au ile familia, baba na mama wanamchukuliaje yule mtoto au wanareactiaje kwa yule mtoto? Bila shaka wengine huua sana, wengine nafika hadi mtu akamuua binti yake, kwa nini wewe ukaletea habari hiyo? Na what has happened has happened. Mimba ishaingia, ishaingia. Wengine hucreate mambo maovu kuliko ile binti ambayo kwamba amekuja nayo. Yaani wengine anaweza kumuua binti yake kwa kumletea habari na ni dhambi amefanya. Na lau yule binti ataleta tauba, tauba nasuha, Allah atamtia peponi, ijapokuwa ameleta mwanaharamu duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu hachoki kumsamehe mja wake. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusikum la taqnatu min rahmatillah. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mwanadamu yoyote aliyokosea, anamwambia wanabiuhum, wapatie habari hao waja wangu, anni ana al-ghafuru rahim. Allah anasema mimi nasamehe na mimi naonea watu huruma, sio kama baba mzazi. Baba mzazi anapoletewa habari ya binti yake kuwa ni mjamzito, yuko tayari kumuua yule binti, na ikiwa yuko tayari, basi wazee wamecreate hali au feelings za mtoto anapata jambo hilo ajiue mwenyewe. Wazee sikizeni, mnaolea watoto wakafanya makosa. Kosa sio mwisho wa maisha, wala sio kosa alimuingizi mtu motoni. Kosa lolote mwanadamu alifanya usifikiri takuingiza motoni, la. Na kuswali sana na kufunga sana sio hata utaingia peponi, la, isipokuwa rahmatun min indillah. Tarajia rehma ya Allah aliposema anal ghafuru rahim, alishikanisha jina lake la kwa yeye ni Ghaffar, anasamehe, na yeye ni Rahim, anaonea watu huruma. Nazungumza na wazee na kina mama. Huu ni mfano tusome kwa Yakub lililompata. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi. Haya ni masomo tunasoma kwa Surat Yusuf, sio sura ya kuelezea mapenzi, bali ni sura ya kuelezea maisha ya society ya Kiislamu, vile Na mnapochukua action kwa watoto wenu wanapofanya makosa. Ni binti yako amekuja anakuelezea habari, baba, mimi bahati mbaya nimepata mimba. Reaction yako itakuwa ni gani? Ni mawili watu fanya, ima hataki kumuona yule binti. Mzazi ukimfukuza binti yako umesolve the problem au you create another problem? Si umemwambia nenda ukaendelee kuzini. Sasa wazee, msikizeni makini. Ukimfukuza binti yako amekuletea habari hiyo kwa nyumba, ndio umemwambia nenda ukazini na huyo mume. Wa anta rai, najua wewe mzazi, wewe ndio mchungaji, la tusaluna yauma idhin anin naim, utasimamishwa mbele ya Allah. Allah akuulize binti yako alikuja na shida kama hii, ulichukua hatua gani? Na hiyo hatua mimi nikwambia uchukua hatua hiyo, sikufundisha kwa Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wassalam. Tumwige Yaqub, jambo lolote zito jua, la yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Kadari ya Allah iko katika mambo mazuri na mambo maovu. Ukiliona jambo baya limekuja kwako, ujue lau Allah hakulikadiria alingetendeka hilo jambo. La yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Usichukulie yule mtoto, lakini mchukulie sheitani. Vile alivyomwambia Yakubu, akamwambia Yusuf, yakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Usije na picha kumchukulia yule binti yako kafanyao mambo, jua kuwa ni shetani amemdhilimu. Mwambie binti yangu keti, relax. Mwambie mama relax, binti relax, twende hapa nyumbani, patie muda. Na wewe mzee jipatie muda, fikiria, uje na busara nzuri ya kuzuia ovu lisitendeke. Mabinti zetu na vijana wetu wanapofanya hilo jambo, wengine hujitoa uhai kwa sababu hataki kurejea nyumbani. Na wewe baba unaporeact vibaya, ni maana hukustiri ile jambo, umeexplore ile jambo. Ukimpiga mtoto wako inaenda ni police case. Ukimwambia toe ujauzito mtoto wako, unauliza watu wanajua jambo lilotokea katika aibu ya nyumba yako. Listiri jambo lile, mwachie Allah alihukumu jambo lile. Na wala wazee ama vijana au banati, sijamaanisha kuwa ulifanya hilo kosa ndio mzazi wako akustiri hivyo, la. Jilinde, usiwahi kujaribu kuleta hilo kosa kwa mzazi wako. Ni in case of emergency, mtoto wako ameleta jambo kama hilo, usireact negative, react positive. Ikhwatu Yusuf walipokuja kwa baba mzazi anayempenda mtoto wake Yusuf, ndio ini na ndio moyo wa roho wake, wakamwambia urongo waliomwambia, na Yakubu akashika ile kanzu ya mtoto wake akajua ni urongo. Angalia jawabu la Yakubu, qal, yani Yakubu qal, Yakubu alisema bal sawalat lakum anfusukum amra. Aliwaambia watoto wake, this is a program, hii ni program mmepanga nyinyi maprograma, mliprogram hii mambo na historia mkaletea mimi. Kwa hivyo Yakubu akasema fasabru jamil, si qala Yaqub asbir. Allah anasema fasabru jamil, yani maana Yakubu hakusema tasubiri kwa watoto wake, la, alitenda kile kitendo, alifunga mdomo tu, kwa sababu alijua Allah anasema ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Yakubu angeinua mdomo tu akasema mbona mmeua nini? Kwani anayeua ni watoto au ni mwanadamu au ni Allah subhanahu wa ta'ala? Na ndio maneno sisi tunatoa. Mtapata wapi mtoto kama huyo tena? Nani analeta watoto bana? Yahibu liman yashau dhukura wa yahibu liman yashau inatha wa yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu liman yashau aqima. Huwa Allah. Ukisema utapataje mtoto kama Yusuf? Kwani nani aliyomletea Yusuf? Atashindwa kuletea mtoto mwingine zaidi ya Yusuf? Hii ni imani ataka Waislamu na wazee mwe nayo katika mambo ambayo kwamba yanakabili katika maisha ambayo kwamba mko nayo. Yakubu alistick na subra. Wenyewe wanasema asabru.
Atafanya kwambia heza uweke mikono juu, wewe hukuwa na subra, kwa sababu umekosa subra kuweka mkono juu, au afande akwambie keti chini, na mimi keti chini, umekosa subra ukakosa keti chini, yule afande atafanya na maofisa atakutia kibali. Ndio pale mtu anaumia kwa sababu amekosa subra. Subra ni maisha ya mwanadamu. Kila mwanadamu lazima ajifundishe subra, kwa sababu subra ni ibada, na mimi na wewe hatukuumbwa ila kwa lengo la ibada. Na ibada siku yoyote, ibada yoyote huwa ni mzito kwa mwanadamu. Hakuna mtu anaweza kuswali isipokuwa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ampatie yakini na ampatie na subra ya kuja kuswali. Hilo mjue. Ndio ukaona Waislamu wengi wanaenda msikiti siku ya Ramadhani kwa sababu Allah vile waliamua kuacha chakula yao na njaa yao, Allah akawapatia isti'ana waende wakaswali. Baada ya Ramadhani watu wanakosa subra ya kuja kuswali, ya kuja kufanya ibada, ndio wanakuwa kando, kwa sababu hawako katika ibada. Ramadhani mtu katika ibada ya saumu, Allah anafurahi anakupatia subra kwa sababu ni ibada. Subra haiendi kwa mwanadamu mwenyewe isipokuwa isti'ana min Allah. Ndio Allah akasema wasta'inu bisabri wassala. Unapotaka kufanya ibada, jua si wewe ambaye kwamba umetaka kufanya ibada. Usiwe kama wale mashehe wengine wanawadharau wasiofanya ibada, wanawatukana wasiofanya ibada. Anamtia ukafiri mtu ambaye kwamba anazini, anamwona mtu anakuta bilala kutabaki, anamdharau, anataka kumkaribia, kana kwamba yeye ndio mwenye nguvu, alipata zile nguvu na yule hana nguvu ya kuja kusali. Hajui kwa Allah kumpatia yule isti'ana kuja kusali, kumpatia wewe tajriban wa ibtilaan, na anakujaribu wewe. Je, utamchukuliaje yule ambaye kwamba aswali? Wastainu bisabri wassala, kwa sababu subra ni ibada na ni nzito na yataka isti'ana min Allah. Na ndiyo Yakubu akasema wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Subra ni ibada. Ibada ni jambo zito, nataka isti'ana, yani usaidizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio unapokuwa katika swala kila siku unataka usaidizi, Mungu akujalie unaswali ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hakuna mwenye uwezo wa kusali isipokuwa isti'ana ya Allah ndio inakufanya wewe unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna jambo wewe unaliweza, aljamil, isti'ana min indillah, yani subra yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jamii kuifanya hiyo subra iwe nzuri ni min indi linsan, ni kutoka kwa wewe mwanadamu. Yani Allah kupatia subra, ifanye ile subra yako iwe nzuri, kama vile Yakubu alipoifanya subra yake akasema fasabrun jamil, lianna Allaha jamilun yuhibbu aljamala. Na ndio unapokuja kuswali, Allah amekupatia uwezo wa kuja kuswali, ifanye swala yako iwe nzuri, iwe khushui, ile ndio jamii. Kwa hivyo Allah alipopatia ibada ya subra ya Yakub, Allah akamwambia, akamwambia Yakub fasabrun jamil. Yakubu akafanya ile subra, akaitia uzuri wa subra. Yani ni maana Yakubu hakusema jambo lolote kuambia watoto wake, hakuwafukuza, hakuwapiga, hakuwatukana, hakuwaambia lolote. Na uovu waliofanya kumfanyia Yakubu, Yakubu alinyamaza kimya, na akanyamaza na akaenda katika ibada, akafanya ibada. Ile ndio jamii, uzuri wa subra. Subra kwa kwamba watu wana subra lakini sio jamii. Ni mfano wanawake wetu. Siku hizi ni ngumu kusikia mwanamume amepeana talaka kwa mwanamke, lakini mara nyingi sana unasikia mwanamke amemkimbia mwanamume. Na ukimuuliza mwanamke kwa nini umemkimbia mwanamume, anakupatia jawabu hili, anakuambia nimevumilia sana. Nani amekwambia subra ina mwisho? Hata talqa rabbak, subiri mpaka ukutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anakuambia subra ina mwisho? Subra mpaka ukalipwe ile malipo ya subra kwa kwamba nuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Subra ni ibada kubwa kwa kwamba haina hisabu. Kwa hivyo keti na subira chini ya mume wako mpaka ukutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unasema umechoka, nimeshindwa kusubiri, basi si subra hiyo. Bimaana.
Jamil. Yakubu alipofanya subra akaifanya jamil, akasema neno hili, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, simshtaki mtu mwingine wala sio mimi na huzuni watoto wangu umenusha la. Alimwelekea Allah akamwambia Allah, umenipatia subra mimi, kwa hivyo naipamba subra yako kwa maneno mazuri. Ashku bathi ilaika ya Allah, mimi nakushtakia wewe ya Allah, wewe ndio umeniletea Yusuf ya Allah, wewe ndio umekadiria watoto wangu. Wenyewe wanasema Yakubu aliingia kwa ile nyumba yake akajitenga peke yake wakati alipopata habari hizo, akawa na huzuni, akatokwa na neno moja tu, akawa analalamika, akamwambia Allah, mimi nimekosea nini ya Allah mpaka naumia namna hii? Wenye taarifa wakasema Jibrili akashuka wakati huo huo akamwambia Yakub, ni nani aliyekupatia Yusuf alayhi salatu wassalam? Nani aliyekubariki mtoto? Yakubu akamjibu Jibrili akamwambia Allah. Kwa hivyo Jibrili akamuuliza Yakub, wewe unafikiri Allah anaweza kumtupa kiumbe anayempenda kama Yusuf? Kwenye taarifa wanasema alipomsikia Jibrili anasema maneno hayo, Yakubu akapomoka sajidan, akaomba istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kulalamika, kule kulalamika kwa Allah, mbona mimi nateswa hivi, mbona mimi naumizwa hivi na watoto wangu, kule kulalamika. Yakubu akapomoka akasujudu, akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema innama ashku wa bathi wa innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Huu ni Yaqub. Wallahu almusta'an. Allah ndio mwenye kuweka isti'ana katika ibada ya sabru ala ma tasifun, kwa yale ambayo kwamba nyinyi mnanihabaria, mnanipatia sifa ya kuwa mtoto wangu kaliwa na mbwa mwitu. Wajaat sayyara, Allah akatuelezea sasa habari imetoka kwa familia ya Yaqub, tumetoka kwa nyumba ya Yaqub. Allah sasa anatueleza Yusuf aliishi vipi kule. Sasa Allah anasema wajaat sayyara, wakaja wale wasafiri ambao kwamba safari yao wanakuja wakienda. As-sayyara, Allah akusema wajaat sayyaratu, sayyaratu. Ingekuwa hao watu walikuwa ndio mara kwanza yao kuja, lakini sayyara ni wazni ya faala, yani faala ni mtu anarejelea rejelea kitu, bi maana hawa watu ilikuwa sio mwanzo kuja, wanakuja wakienda, kama vile rihlata shitai wasaif, kama vile biashara, wanakuja wakienda. Wajaat sayyara faarsalu waridahum, waliosafiri walipofika, Allah anafundisha mafundisho wakati mkienda safari mjipange. Kila mahali katika Uislamu kuna mipangilio, kuna kiongozi. Mumpange hapa msikitini, muadhini huyu, yaani mtu mwingine athubutu kupatiwa maiki kuadhini bila ruhusa ya muadhini. Leo Waislamu mmekosa akhlaki hizo, mmekosa mipangilio hizo. Msikiti wenu mtu yoyote anaweza kuswalisha hapa. Bora muone mtu kwa mfakazi na kofia, basi ni shekhe amjeswalisha hapo. Sivyo hivyo. Allah anafundisha akhlaq ya kuwa mkiwa mahali mko wengi, mpange utaratibu. Mwanzo misikiti yenu ya Kiswahili mna tabia hiyo, acheni Uislamu. Ikiwa imamu hayuko, kuna naibu imamu apatiane message hadi aswalishe. Ikiwa naibu imamu hayuko, amrishe muadhini achague mtu adhini. Kuna habari moja ya kufurahisha, watu mmoja alikuja tema swala namna hiyo, watu wakaswali, alipomaliza kukawa kuna jeneza pale. Sasa kuna bwana mmoja alipiga bonga la joho na kilemba kikubwa kama vile vijana wetu wanapovaa siku ya Eid na siku ya Ramadhani, kumbe hamna kitu katika akili, hakuna hata alfu. Jamaa akajua ni shehe mkubwa yule, wakamtajeneza wakamwambia, haya tafadhali tafadhali shekhe, tuswalishe bana, kwa sababu akilemba na kanzu. Ndio sisi tuwaambia haya mavazi ya Waarabu. Ukimwona shekhe yuko baa piga pombe yake na kanzu, situkane kanzu, tukane yule shekhe, haya mavazi. Bwana akaribishwa kwa ile salatu jeneza, basi bwana akaanza Allahu akbar, akarukuu Allahu akbar, watu washangaa, samia Allahu liman hamida, akaenda kusujudu Allahu akbar, watu wakamwangalia shekhe gani, shekhe vipi bana? Shekhe akaona hapa mimi nafanya mlanda, nafanye nini? Nijitetee. Akaambia huyo aliyokufa ni walii, Mipangilio katika Uislamu. Wajaa sayyara, wakaja wale wasafiri. Faarsalu waridahum, hakuondoka mtu yoyote kwenda kutafuta maji isipokuwa yule muhusika ambaye kwamba walimpanga toka safarini, wakasema wewe utadili na mambo ya maji, wewe utadili na mambo ya chakula, yule atadili na mambo ya hivi. Na hivyo kila mtu akienda kuna mahali pake anajua hakuna maji, anaenda tafuta maji. Faarsalu waridahum faadla dalwa. Ilikuwa yatosha Allah aseme alienda akakosa maji akaja na mtoto, lakini akaeleza alienda akachukua dalwa, ndoo, ndio maana dalwa ile kutegea maji kisimani. Faadla dalwa, kisha Allah akatuelezea akaichukua akaitia ndani ya kisima. Hii ndio maana ahsana alqasas, step by step. Qala ya bushra hadha ghulam. Alipovuta kuweka yale maji yule bwana kutoa, aliona uzito kwa sababu alijua ni maji imejaa. Alipotoa akaona mtoto mzuri sana, akasema ya bushra hadha ghulam. Bushra ni bishara, Wasomali wanasema bishara, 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 yani ni habari ya furaha. Tutajiuliza, huyu ni mtu ameona mtoto ametoka kisimani, afaa ashtuke, si ndio? Ingekuwa ni mzungu angesema oh God, oh my God, umefahamu eh? Labda kama hiyo, yeye ameshtuka yule mtu ameona mtu kitu ambacho kama si cha kawaida, umevuta maji umetoa mtoto. Hata katika Kiarabu kuna lugha za kushtuka, la haula wala quwwata illa billah. Mtoto ametoka kisimani, jambo la ajabu. Kama vile Mtume anatuambia mkiona moto mseme nini? Allahu akbar. Mkiona jambo kubwa subhanallah. Kama vile Allah alipoweka safari ya Miraj alianza subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid. Subhana maana yake ni kitu kikubwa. Una expect ukipata kitu kama kile kikubwa, ukiona meli kubwa subhanallah. Sasa huyu kwa nini akasema ya bushra? Kwa nini akafurahia kuona mtoto? Muarikhuna wanasema huyu bwana, baadhi ya muarikhuna wenye tarehe wanasema huyu bwana alikuwa familia ya Yusuf, moja katika ndugu zake Yusuf, ima si kwa kizazi cha Yaqub, lakini kwa ndugu familia. Ndio alipoziona zile sura akafurahi kwa aliona familia yake, ndio akasema ya bushra hadha ghulam. Mbona kusema hadha walad? Na huku mbele Yusuf alipofika akanuliwa na yule mfalme. Yule mfalme alimwambia Zulekha, akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, au sema nattakhidhahu ghulam. Ghulam ni kijana ambaye kwamba halelewi, anajilea mwenyewe. Yaani kijana mkubwa mwenye miaka 10 anaweza kuoga, anaweza kunywa maji mwenyewe, anaweza kuta chakula. Ndio kaka kisima alipomtoa alimwona kijana mkubwa, bi maana aliweza kupanda kwa ile ndoo mwenyewe akashikilia, kwa hivyo ndo akaitwa ghulam. Wala ni mtoto ambaye kwamba anategemea mtu amlee. Ndio yule mfalme alipomnunua alimwambia Zulekha, mlee huyu mtoto kama kitoto kidogo, ndio akamwita walad, hapa akamwita al-ghulam. Ndio Allah akasema inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, maneno ya Kiarabu yanatumika hapa. Qala ya bushra hadha ghulam wa asarruhu bidhaa, yani wa asarruhu bidhaa, walipomwona mtoto wale walishindwa, sasa tufanyaje mtoto? Hatujui, labda ni mtego, lazima watu wake wakamtafuta, tupatikana maskani tumuone. Kwa hivyo tufanye wasarruhu, wakachukua kidude wakamtia ndani, wakamficha. Bidhaa wakamfanya kama bidhaa, yani tukiulizwa hii ni ngano, wakamtia katika kidude Yusuf, ndo asarruhu bidhaa. Hapa kuna swali. Yusuf alayhi salatu wassalam alikuwa ni mtoto anajua kuzungumza. Kwa nini wale waliomwokota hawakumuuliza wewe mtoto ni wa nani, umetoka wapi? Si Yusuf angewajibu nimetoka mahali fulani, angemchukua akapeleka mahali fulani. Ndio hikma Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema chochote chenye kuokotwa msikitini hakifai kutangazwa. Wewe umetupa mobile yako, anaipata ndio riziki yake, achana nayo, acha ende nayo. Umetupa saa, mwache mtu aende nayo. Katika bid'a moja ni bid'a ya kutangaza vitu vilivyopotea, na ndio sunna ya Yusuf. Yule aliyomuokota katika kisima hakumuuliza wala Yusuf hakumweleza nipelekeni kwetu. Wana Wanachuoni anasema hapa kulitumika fiqh, ahkamu ya fiqh. Ahkamu yenyewe anasema ni mtu kuchagua kitu kimoja katika madhara mawili, yani haku dhararain. Kumetokea mambo mawili mabaya, madhambi mawili mabaya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu na Mtume anakuruhusu uchague dhambi moja ile jepesi, lile jepesi. Ndio hivi vijana wanapenda kuniuliza, lakini sio kihivyo mnavyofikiria. Yaani mimi ninapokuwa sasa nataka kuzini, lakini roho yangu inanikataza nisizini, nifanye Roma peke yake kwa sababu ndio dhambi ndogo. Sio hivyo, sio katika madharau. Madhara kwa kwamba yatakudhuru wewe kiafya yako na uhai wako, ndio madhara yaliyotoka katika masala ya fiqh. Adhararain, yaani zilipatana madhambi mawili. Yusuf aliona mimi nikiwaambia hawa nipeleke kwetu, ndugu zangu ni hao kufanya nini? Uktulu Yusuf. Nikifika sasa kwa babangu mwanzo nitapatana na ndugu zangu, wakiniona sitatanua kabisa. Kwa hivyo Yusuf akanyamaza kusema. Sawa? Kwa hivyo akachagua hili na kupelekwa na hao kwenda kuuzwa, acha nitie hapo kwa hichi kifuko, nitulie nione nitafika wapi. Na ni madhara yale kwenda kusema kwao. Sawa? Lakini akachagua ile ambayo kwamba at least nitakuwa hai mimi. Sawa? Waasarruhu bidhaa wallahu alimun bima ya'malun. Allah akasema Allah ndo anajua kwa yale ambayo kwamba anafanya. Bima ya'malun man? Hawa waliomokota Yusuf ndo Allah anajua, au wale ndo watoto wake? Bima ya'malun, bima ya'maluna, yani wote toka ndugu zake mpaka vile hawa atakapochukua atakapopeleka, Allahu ya'lam, Allah ndio anajua. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda. Wakaenda, alipoenda akafika katika soko, Allah anasema washarauhu bithamanin, wakamuuza kwa thamani bakhsin, thamani ambayo kwamba ni ya chini sana. Kisha baadaye Allah akasisitiza akasema sio thamani yake ya kawaida, bi maana wale walikuwa na wasiwasi na yule mtoto. Kwa hivyo akipata mtu yoyote anayetaka kumchukua akamuuza kwa bei yoyote, yaani kitu amechukua kwa kwake na thamani ni riziki masiri. Kwa hivyo kipatikana bei yoyote akamuuza. Ndio Allah akasema darahima maaduda, akasisitiza kuwa si ati ni bei ya chini peke yake, bali vile ilivyo chini ni vipeni kwa kuhesabika, darahim. Yaani ni maana walimuuza thamani ya chini, na ikiwa ni nabii ambaye kwamba ni Yusuf, alikuwa ni mtu mkubwa mbele ya Allah, alikuwa ni mtu mkubwa katika society ya Yaqub, alikuwa ni mtu mkubwa katika Misri nzima, lakini watamuuzaje kwa thamani ndogo? Na ndio hii hikma, mtoto mdogo anapopatikana na jambo linakuwa kubwa kushinda mtu mzima. Kesi ya mtoto mdogo inachukuliwa kubwa kwa sababu hatujui huyu mtoto atafanya kitu gani katika nchi yetu au society yetu. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min azahidin. Naona wakati umeisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ila liqa.
Usihuzunike mja, masaibu kikufika, na shida zinapokuja, elekea.